Waliopo ndani ya kutikavu tusimame twende mbele. Walio ndani ya kutikavu, mchomoko ndo unaendelea. Washiriki mnaona mbele yenu ni washiriki watano ambao walitajwa mara nyingi zaidi na washiriki wenzao. Mshiriki wa kwanza ni mkali wenu, mshiriki wa pili ni Diana, mshiriki wa tatu ni Chatu, mshiriki wa nne ni Suli na mshiriki wa tano alikuwa Amirado. Yeye aliingizwa kutikavu kwa maoni ya nahodha. Wiki mchomoko ndo hiyo. Nahodha, popote ulipo, naomba usimame juu.
Yes.
Kwa kuwa nahodha, wewe ndo nahodha pekee ambaye ulidumu katika vipindi viwili tofauti. Umeweza kugundua na kuwasoma washiriki wenzako kuanzia tabia, ushiriki pamoja na mambo mengine. Uzoefu wako napenda niutumie katika mambo yangu mengi mno, lakini la kwanza ni hili.
Ndio.
Mbele yako ni washiriki watano ambao wapo kutikavu,
Ndio Uncle Bingwa.
na kupa nguvu ya kumtoa mtu mmoja asiwepo kutikavu. Angalizo, usije ukamtoa yule ambaye ulimweka mwenyewe ambaye ni Amirado. Kwa hiyo katika zoezi hilo Amirado hahusiki, wanahusika wanne waliobakia. Kwa hiyo kwa kifupi, mkali wenu Diana, Chatu na Suli, unapaswa kumwokoa mmoja. Hilo ndo zoezi la kwanza. Naamini uzoefu wako utautumia vizuri. Twende. Tumia muda wangu vizuri. Muda wako umeisha, naomba kupata jibu.
Anko Bingwa, ningependa kumtoa Chatu.
Nashukuru sana Tana. Hivyo basi natangaza rasmi Chatu Mandota hayupo tena kutikavu. Chatu, unaweza kurudi kuketi.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2, Day 46. Day 46.